Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki cha Bwana Nifinyange kutoka Potter's Church of Tanzania, Mbezi Msigani. Leo kama ilivyo ada, nina wachambuzi wetu watumishi wa Mungu mahiri kabisa kwenye neno la Mungu. Kushoto kwangu yuko na upande wangu wa kulia yuko.
Samuel Kotei.
Benson Samuel.
Karibuni sana studio.
Asante sana.
Mimi ninayekuongozea kipindi hiki ninaitwa Reverend Father Peter Undole, na leo siku hii ya tarehe 12 tutafanya mjadala wa somo ambalo baba mchungaji alilihubiri siku ya jana lenye kichwa siku ya jana ya tarehe 11 mwezi huu Januari mwaka wa 2026, somo lenye kichwa kinachosema utukufu wa Mungu umeondoka. Na somo hili la baba mchungaji lilikuwa limejikita kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 22. Sasa kabla hatujakwenda kwenye uchambuzi na mafafanuzi, labda nikupe kautangulizi kidogo msikilizaji wetu, ili uweze kufuatana na sisi tutakapokuwa tukizungumza, uweze kujua kifungu hiki cha maandiko kilikuwa kinasema kitu gani. Kwenye kifungu hiki cha maneno ya Mungu tunaona wana wa Israeli walikuwa vitani wakipigana na Wafilisti, na tunaona wana wa Israeli walipigwa mara mbili mfululizo. Mara ya kwanza walikuwa wamekwenda bila sanduku, askari wao 4,000 waliuawa. Lakini waliporudi wazee wakawa na tafakari, kwa nini Mungu ametupiga, ameruhusu tumepigwa? Wakajua kwamba waliacha sanduku la agano la Bwana, wakasema twende tukalichukue sanduku. Wakalichukua sanduku, wakarudi wakachukua sanduku, wakarudi tena vitani. Waliporudi vitani wakapigwa zaidi ya mwanzo, askari 30,000 waliuawa wakiwa na sanduku, na askari 4,000 waliuawa wakiwa bila sanduku. Lakini baada ya kupigwa sasa, zikaletwa taarifa kutoka kwenye uwanja wa vita, zinaletwa taarifa kwa kiongozi kuhani mkuu, kuhani Eli. Askari amekuja anamsalimia bosi wake. Kuhani anamuuliza, mwanangu, mambo yamekwendaje huko vitani? Yule askari anatoa ripoti, anamwambia bwana, watoto wako wawili Hofni na Phineas wameuawa vitani. Lakini kama hiyo haitoshi, sanduku la Bwana la agano limetekwa, limetwaliwa. Kuhani aliposikia hiyo taarifa, Biblia ina rekodi kwamba alianguka kinyumenyume, shingo ikavunjika, akafa. Taarifa ikaenda tena kwa mke wa mtoto wa kuhani aliyekuwa anaitwa Phineas. Yule mama alikuwa ni mjamzito, akapewa taarifa kwamba mume wako amefariki, shemeji yako amefariki, lakini baba mkwe wako na yeye amefariki. Alipopokea hizi taarifa, yule mwanamke, Biblia inarekodi kwamba alikuwa katika hali ya kufa na alikuwa mjamzito, akapata utungu saa hiyo hiyo. Kwa hiyo akawa anakabiliwa na mambo mawili, anapambana na kifo, lakini huku anapambana kusukuma mtoto azaliwe. Lakini tunaona wakati wakina mama waliomzunguka wanampokea mtoto, wakamwambia umezaa mtoto, umezaa mtoto mwanaume. Yule mama, Biblia ina record, na nataka kuamini kwamba Biblia imefanya hii recording kwa makusudi kabisa. Inasema kwamba yule mama hakujibu, Hakujibu neno, lakini pia hakumwangalia mtoto. Alafu akampa mtoto jina akasema Ikabod, kwa maana au maana yake huo utukufu umeondoka katika Israeli. Benson Samuel, tunaingia sasa kwenye baada ya msikilizaji wetu kupata hiyo historia kidogo. Unadhani ni kwa nini mama anaambiwa kwamba umezaa mtoto mwanamume, alafu hajibu neno lolote, haonyeshi furaha wala haonyeshi hali ya kusema anamfurahia mtoto amwangalie? Unajua akina mama mtoto akizaliwa anaanza kumkagua aone, lakini huyu mama alikuwa hana hiyo wala. Hii tafsiri yake nini? Ni jambo la kawaida kwa mwanamke kweli?
Sio jambo la kawaida kwa mwanamke kwa sababu kwanza kabla ya kufika kwenye kwa nini hasa, nataka tumtazame huyu mwanamke kwa namna ya tofauti sana, kwa sababu hizi taarifa zilivyofika, huyu mama ni kama alipata uchungu sana, kama ambavyo tumesikia katika muktasari wa ujumbe, hakumtazama hata mtoto na alikuwa katika hali ya kufa. Wakati sanduku limetwaliwa, ile taarifa tu alipopata, hii sio hali ya kawaida, kwa sababu huyu mwanamke kwanza inawezekana alikuwa ameelewa hasa nini maana yake kuhusu sanduku kutwaliwa, na ndio maana hata wakati mtoto anazaliwa na ile taarifa inakuja, yaani ni kama aliona tena yale maisha baada ya sanduku kutwaliwa ni kama hayana maana tena, kwa sababu ya kile hasa ambacho kama ambavyo tumesema kujua nini maana ya
Utukufu wa Mungu.
utukufu wa Mungu utakuja huko kabla ya kufika, ili kuona katika hayo mazingira ambayo yalitokea yakamfanya mwanamke kama ambavyo baba amesema hapa, ni jambo ambalo sio la kawaida, yaani mama asimtazame mtoto wake
Aliyembeba kwa miezi 9.
aliyembeba kwa miezi 9. Yote haya ni kwa sababu tu ile taarifa ambayo ilifanyaje, ilikuja kwamba bwana, sanduku la agano limetwaliwa. Kwa hiyo hayakuwa mazingira ya kawaida kwa kweli, hayakuwa mazingira ya kawaida, ilikuwa ni mazingira magumu sana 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 sana. Natamani kuna kitu ambacho natamani kitangulie ili kuweka kumwekea sawa msikilizaji wetu, ili tutakapokuwa tunakuja ili aweze kuelewa zaidi. Sasa tujue sasa kwa nini ili utukufu ili tuone kwamba na yani kwenye utukufu hapo
Sanduku lilikuwa ni ishara ya utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu.
utukufu wa Mungu
Sasa sanduku, mama anaambiwa sanduku limefanya nini? Limetwaliwa. Alafu huku anapewa habari kwamba amepata mtoto, Lakini haonyeshi kwamba mtoto ni kitu cha thamani cha kufurahia kama utukufu ambao umeondoka.
amepata mtoto. Utukufu ambao umeondoka ndio.
Hapa ndio hoja yangu hapa ndio hoja yangu. Samuel, unalitazamaje hili kwamba yani mama ungetegemea kwamba amfurahie mtoto, lakini kuna kitu kama kilichokuwa kinamzuia furaha ya mtoto, anajaribu kuequate. Hii unaitazamaje?
Ya, jambo ambalo naweza kusema hapo, unaweza kumuona huyu mama alikuwa kwenye hali ya mshtuko. Na ndicho ambacho kinapelekea mpaka anashindwa kufurahia kwa kuzaliwa kwa mtoto ambaye amempata. So kuna matukio yakija yanaweza akaleta furaha. Kwa hiyo yanaweza kukuonesha hali gani ile hali yako ya ndani ikatoka kulingana na namna umeitikia ule mwitikio wa furaha. Lakini kwa namna inavyoonyesha huyu mama alipopewa taarifa ya kwamba sanduku la Bwana limechukuliwa, limetwaliwa, lakini baba mkwe wake amekufa, shemeji yake pamoja na mume wake wote wamekufa.
Shemeji yake.
Huwezi ukategemea hizi taarifa zikawa ni za furaha kwake. Kwa hiyo lazima zitengeneze mshtuko. Na huo mshtuko sasa unampelekea yeye kumuita mtoto Ikabod, kwa sababu alijua kilichopotea hapa si kwa sababu amekufa mkwe au mume wake au shemeji yake. Alitaka kuonesha chanzo cha haya matukio, matokeo kutokea. Watu wasione matokeo ya kile kilichotokea kwamba sanduku limechukuliwa, lakini waone chanzo ya nini kimesababisha sanduku kuchukuliwa na hao watu kufa.
Lakini hapo hapo kwa maana ya kwamba sasa anapokataa kumwangalia mtoto, ni kwamba ana feelings, ana hisia kwamba utukufu wa Bwana ndio unaotengeneza mazingira ya watu kuishi. Sasa kama mtoto anakuja kwenye mazingira ambayo utukufu haupo, huyo mtoto anakuja kufurahia kitu gani?
Au yeah, exactly.
Unaona kitu kama hicho? Kama utukufu wa Bwana haupo, alafu mtoto ndio anakuja kufurahia kitu gani?
Kufurahia nini? Hakuna.
Kwa hiyo na kwa nini unadhani alimuita Ikabod? Alitoa hilo jina la Ikabod. Dhamira yake ilikuwa ni nini hasa?
Ikabodi maana yake kitu ambacho nilikipenda sana, ndio maana nimesema huyu mama ni wa tofauti sana sana sana, kwamba ni tukio ambalo halitasahaulika kirahisi katika taifa. Ndio maana akaita Ikabodi. Maana yake yule mtoto atakapokuwa anaishi na kadri atakavyokuwa anaitwa lile jina, kuna kumbukumbu ambayo itakuwa ipo kwenye vichwa vya watu ya kwamba kuna tukio lilishii kututokea Ikabodi, ambalo kama ambavyo tunatazama ujumbe wetu ni kwamba utukufu wa Mungu umefanyaje?
Yes. Yeah.
Umeondoka. Kwa hiyo kuna wakati katika taifa la Israeli watakumbuka tu ya kwamba kuna wakati utukufu ulifanyaje? Uliondoka katika taifa. Kwa hiyo sasa mama yule alipokuwa amempa lile jina Ikabodi, maana yake alikuwa anataka kuacha kumbukumbu isiyofutika katikati ya taifa la Israeli, na hata kwa kizazi kitakachokuwa kinakuja wajue kabisa kuna wakati hili jambo lishie kutokea. Ya.
Samuel, una cha kuongezea? Kwani dhamira ya yule mama ya anaambiwa mtoto amezaliwa, alafu yeye anampa jina anasema Ikabod.
Nafikiri kama alivyoeleza mtumishi hapo, ameeleza vizuri kabisa. Swala kubwa hapo ilikuwa ni kuwakumbusha watu. Kwa sababu jina hilo maana yake lilibeba hatima ya taifa, kujua kwamba tutakapo huyu mtoto anaitwa Ikabod kwa sababu kuna kitu kilitokea kwenye taifa kikasababisha huyu mtoto kuitwa. Kwa hiyo alikuwa ni ukumbusho kwenye taifa juu ya vizazi vitakavyokuja baadaye. Ndio kama vile tuliwahi kuzungumza wakati Mungu anamwambia Yoshua anapovuka Yordani, chukua yale mawe 12. Yale mawe 12 yawe ukumbusho kwa vizazi. Kwa hiyo maana yake vivyo hivyo pia Ikabod anaitwa mtoto Ikabod ili sasa taifa, vizazi vijavyo vikumbuke kuna kitu kilitokea kwenye taifa.
Nakumbuka baba mchungaji alisema moja kati ya kauli nzito zilizowahi kutamkwa kwenye taifa la Israel ni kauli ya mwanamke huyu kwamba huo utukufu umeondoka katika Israel.
Kutamkwa ya huyu mwanamke katika Israeli
Haijawahi kutamkwa kauli nzito kama hii, ambayo ni kauli ambayo imeacha kumbukumbu isiyofutika kwenye taifa kutokana na kitu ambacho kilichotokea kwenye taifa.
kabisa.
Maanake ni tukio lililotikisa taifa namna hii.
Ya.
Kuhani mkuu amekufa, mtoto wake amekufa, watoto wake wawili wamekufa, lakini wamepoteza wanajeshi 34,000.
34,000, 4,000 na
Ukichukua wale wanne, 4,000, ni tukio ambalo lilikuwa limetikisa taifa sana.
kabisa kabisa kabisa.
Lilikuwa limetikisa taifa sana. Na kwa sababu hiyo basi, huo anaposema huo utukufu wa Mungu umeondoka katika Israel. Utukufu, Bwana Kotei, maana yake nini hasa? Msikilizaji wetu anasema utukufu umeondoka. Huo utukufu maana yake nini?
Kulingana na Biblia, unaweza ukapita maeneo tofauti tofauti na kwa muktadha wa kimaandiko ukakuta utukufu lina maana tofauti tofauti sana. Lakini kwa muktadha wa teksti yetu au maandiko ambayo tunasimama nayo na kwa maana kubwa sana, utukufu wa Mungu maana yake ni ukuu wa Mungu au uweza wa Mungu au uwepo wa Mungu. Kwa hiyo maana yake anaposema utukufu wa Mungu umeondoka, Maana yake anarudi anawataka kuwatafakari kwamba uwepo wa Mungu umeondoka katika Israeli, ukuu wa Mungu umeondoka katika Israeli, uwezo wa Mungu umeondoka katika Israeli. Maneno kama haya. Kwa hiyo anaonyesha uzito wa namna ya kwamba Mungu hayupo. Maana yake Mungu hayupo sasa katika Israeli.
Na taifa katika Israeli. Benson Samuel, huu utukufu ulikuwa na umuhimu gani au una umuhimu gani kwenye maisha ya watu kiasi kwamba mpaka kuhani anapewa taarifa anashtuka, anashtuka na mpaka anakufa. Lakini mama mjamzito anapewa taarifa kwamba sanduku limeondoka, utukufu wa Bwana haupo, mama na yeye anapata shock mpaka anapata uchungu. Sijui kama siku zake zilikuwa zimefika, lakini huu utukufu una umuhimu gani kwenye maisha ya watu mpaka watu wanapata shock kiasi hicho mpaka wanapoteza maisha?
Kama ambavyo amezungumza mtumishi wa Mungu tunapo kuhusu utukufu, maana yake ni uwepo wa Mungu, maana yake ni Mungu mwenyewe
Kuwepo mahali.
kuwepo mahali ni kitu kikubwa sana kwa kweli, ni kitu kikubwa sana hasa kabla hatujaja kwa mataifa, kwa kanisa. Ndani ya kanisa ni kitu muhimu sana. Maana yake tukichukua mzee Eli na yule mwanamke tunaweza tukasema ni moja ya, yani ni kanisa kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ndani ya kanisa, maana yake huyu mama alijua kabisa utukufu wa Mungu mfanyaje umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu moja, utukufu wa Mungu ulikuwa umebeba, tunasema kwamba utambulisho unaotofautisha kati ya wao na watu wengine. Kwa sasa unaweza kusema kama ni kanisa na wa mataifa. Maana yake uwepo wa ule utukufu wa Mungu, maana yake utukufu wa Mungu ulipokuwepo katika taifa la Israeli, tofauti ilionekana.
Yaani utukufu wa Mungu unawatofautisha watu wa Mungu na watu wa mataifa.
Wow, yeah.
Kwa namna gani?
Kwa namna gani? Kwa sababu ule utukufu wa Mungu kwanza kuna aina ya ulinzi unaweka katika taifa au kwa sasa tunasema katika kanisa ambao haupatikani kwa watu wa nje ya utukufu wa Mungu.
Nje ya utukufu wa Mungu.
Hiyo hautapata. Ndio maana yule mwanamke alipopata ile taarifa, nina uhakika moja kwa moja kwenye mawazo yake akasema, sasa hatuna tofauti tena kati ya kwetu sisi na watu wa mataifa.
Hatuna ulinzi tena.
Hatuna ulinzi tena. Maana yake hapa sasa kinachofuata katika taifa ni aibu. Ndio maana unaona yule mwanamke, hata mzee Eli naye pia alipopata tu ile taarifa, hili jambo pia likatokea. Kwa hiyo ulinzi tena haupo. Yaani sasa tunakuwa ni maana kama kwa sasa katika kanisa tunasema ni kama yani ni kanisa sasa linakuwa ni sawasawa na baa tena, kanisa inakuwa ni sawasawa tena kama na mazingira tu mengine ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho nina sawasawa na ambavyo tunaendelea kuona zaidi. Hicho kitu hasa ndio kilichokuja kuwaumiza zaidi sana hawa watu wa Mungu.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu unaachilia ulinzi.
Unaachilia ulinzi ndio.
Utukufu wa Mungu unaachilia uwezesho.
Wow, amen, amen, amen. Ya. Utukufu wa Mungu unaachilia ule uwezesho. Safi sana, nimependa sana hiyo. Ya, tukiwezeshwa, nimependa sana hiyo. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa ya kwamba waliona kwa namna pana sana ambayo kimsingi kama kanisa na sisi tunapaswa kuona.
Kwamba sasa kama uwezesho haupo, adui akija tunapata wapi uwezesho wa kumpiga adui?
Kabisa.
Kwa hiyo hii kitu ilimletea shock sana mama.
Na ndio maana sasa unaona hata baada pengine sasa ndo alijua kwa nini hata walivyoenda na sanduku kama ambavyo tumepata muktasari kwenye utangulizi wa somo, walivyoenda tena na sanduku ndo akafa zaidi. Kwa hiyo maana yake hii ndio inakuja kuendelea kutoa tafsiri iliyo ya wazi ya kwamba ule uwezesho.
Benson I mean Kotei.
Unajua, nimependa kuna kitu mtumishi hapo amekisema. Of recently nilikuwa ninasoma article moja inaelezea makanisa ya kule Ujerumani. Sasa hivi Ujerumani wanahangaika kutafuta Wakristo, na kwa bahati mbaya makanisa yao mengi sasa wameanza kuyabadilisha kuwa nyumba za kawaida. Sasa mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kuabudu, mahali ambapo watu walikuwa wanaenda kukutana na Mungu wao, kulikuwa na madhabahu ya Bwana, sasa wameibadilisha.
Kulikuwa na madhabahu ya Bwana.
Kwa sababu gani? Kuna kitu kimeondoka pale. Unajua Mungu anapokuwepo, maana yake kuna kitu fulani cha tofauti kinaonekana, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kuna utofauti, tunakuwa tofauti na watu wengine na mataifa.
Sasa ndio nikawa na alivyosema nikakumbuka Ujerumani sasa hivi na maeneo mengi sasa hivi ulimwenguni makanisa yanabadilishwa kuwa nyumba za kawaida. Kwa sababu gani? Utukufu wa Mungu haupo tena kwenye makanisa haya. Na ndivyo ilivyokuwa pia katika Israel. Mwanamke anaona kabisa Mungu hayupo, tumeondolewa ulinzi, tumeondolewa utambulisho wetu, tutatambulika vipi sasa? Miungu Dagoni ambao walikuwepo nayo Wafilisti, sisi maana yake tunafanana nao sasa hivi, kwa sababu Mungu hayupo katikati yetu sasa.
Na nakumbuka wakati Israel wanatoka Misri wanakwenda Kanaan, utukufu wa Mungu kwa njia ya wingu uliwatangulia kuwaongoza na ulikuwa nyuma yao kuwalinda.
Uliwatangulia na ulikuwa nyuma ya kuwalinda
Kwa hiyo inaonekana utukufu wa Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu, ndio kila kitu.
kabisa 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 kabisa.
Je, Wakristo wa sasa, Bwana Kotei, tunajua thamani, tunajua value, tunajua umuhimu wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu ukiangalia. Kwa sababu kama ukimwangalia kuhani Eli na huyu mama walifahamu maana na umuhimu wa utukufu, walivyosikia kwamba umetoweka, yani walipoteza matumaini wakafa kabisa. Sisi Wakristo wa sasa hivi, ukisikia utukufu au ukapata sense ya rohoni kwamba utukufu wa Mungu haupo, unaweza ukapata mshtuko mpaka ukafa kama hawa, au utaona maisha ni ya kawaida. Hali ikoje kwenye maisha yetu?
Ninachoweza kukisema hapa, ninaweza kuona Wakristo wengi wenye mazoea kama alivyokuwa Eli na alivyokuwa mwanamke huyu. Unajua, ni mpaka tukio fulani limetokea ndipo unajua umuhimu wa kitu. Kwa hiyo baada ya kupigwa Israel na kufa wanajeshi kule kwenye vita, ndipo na sanduku likachukuliwa, ndipo sasa wanakuja kujua umuhimu wa sanduku. Ni baada ya sanduku kufanyaje? Kuondoka, ambalo lilikuwa ni uwakilisho wa utukufu wa Mungu kwenye taifa la Israeli. Kwa hiyo ninachokiona, Wakristo wengi hatujui umuhimu wa utukufu wa Mungu. Ni mpaka pale kuna mambo fulani fulani yameanza kutokea kwenye maisha yetu. Ndoa imepigwa, mtu amekapigwa na ugonjwa, sijui kuna vita fulani anakabiliana nayo. Sasa ndo anaanza kuona kuna kitu hakiko sawa hapa. Kwa hiyo ndo hapo anajua kumbe kuna kikubwa, maana yake kuna dhambi hapo. Utukufu wa Mungu ndo anaanza kujua kuna namna fulani Mungu kama vile ameniacha hivi. Kwa hiyo ni mpaka vitu vimetokea ndo watu wanaanza kujua umuhimu wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unakuta hakuna Wakristo wengi wanaoweza kuutunza utukufu wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanauchukulia kwa mazoea na kawaida sana.
Baba mchungaji alisema huwezi kujua umuhimu wa utukufu wa Mungu mpaka utukufu wa pale ambapo umeondoka.
Kabisa.
Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kama anavyosema kote kwamba watu waendelee, yani wapigwe kwenye ndoa, wapigwe kwenye ndio wajue kwamba utukufu wa Mungu umeondoka. Manake hivi hivi kwa mtu hataki kuja kanisani, mtu anaona tu kwa sababu anakula ameshiba.
Si rahisi ya.
Maoni yako ni nini, Benson?
Kuna wakati inalazimika Mungu afanye hivyo, kwa sababu kama tunakuwa tuna Wakristo kama kina Hofni na Finehasi ndani ya kanisa,
Phineas. Unamaanisha nini? Wengine hawajui wakina Hofni na Phineas walikuwaje?
hawa watu walikuwa ni viongozi na ni watumishi, lakini walikuwa ni waasherati sana na wazinifu mno.
Hofu ya Mungu ilikuwa haipo.
Hofu ya Mungu ilikuwa haipo kabisa kabisa
Unaweza ukasema kwa tabia zile walikuwa hawajali utukufu wa Mungu.
kabisa, yani kwa tabia zile kimsingi walikuwa hawajali utukufu wa Mungu. Ndio maana pia hata kwa sasa unaweza ukaona, labda naweza nikarejelea kwenye tofauti iliyopo kati ya kanisa la kwanza lile la kina Petro na sasa. Tofauti mojawapo tunayoiona ni juu ya wale ni waliona thamani na umuhimu wa uwepo wa utukufu wa Mungu. Ndio maana hata kwenye hotuba zao nyingi sana zilikuwa zimesimama kwenye kuwafanya watu waachane na dhambi. Yaani walijikita sana kwenye hilo eneo. Ndio maana tunaona matendo makuu sana ya Mungu yalijitokeza kwao. Lakini sasa tunakuta sisi huku leo ni kama tunataka kuona matokeo ya utukufu wa Mungu alafu hatujui utukufu wa Mungu na yani unatunzwaje.
Unatunzwaje?
Ndio maana moja kati ya maelezo jana baba kuna kitu alikizungumza kiliingia ndani yangu kwa mzigo sana, kwamba kama huna huo utukufu wa Mungu utafute, na kama unao utunze. Utukufu wa Mungu unatunzwa. Na nilipenda kuna kitu kimoja akasema kwamba mwishoni sana Kwamba usiupoteze utukufu wa Mungu kwa dhambi za kijinga kijinga. Nilipenda sana hayo. Kwa hiyo unakuta ndio maana unaona ile kanisa la kwanza walikuwa wakali sana. Hata Paulo katika hotuba zake saa nyingine unaweza kuona anakemea yani anakemea dhambi kwa maneno makali na mazito. Lengo ni kulinda utukufu wa nini? Wa Mungu ndani ya kanisa.
Kwa hiyo tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Ni kwamba hatujui thamani ya utukufu wa Mungu au tunajua lakini tunashindwa kuulinda utukufu wa Mungu.
La kwanza, hatujui thamani ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana wakati mwingine hata Mungu akiuleta tunashindwa kuutunza.
Tunashindwa kuutunza.
Kabisa tunashindwa kuutunza.
Mpote unasemaje? Tunafeli wapi? Hatujui thamani, uweza wa utukufu wa Mungu, umuhimu wa utukufu wa Mungu kwetu, au tunashindwa kuutunza?
Nafikiri tunauchukulia kwa mazoea utukufu wa Mungu, na kwa maana hiyo kama tunachukulia kitu kwa mazoea hatuwezi kuutunza.
Kuna hii dhana inayosema Biblia kwamba wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
Wote wametenda dhambi na utukufu wa Mungu.
tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna swala la kupungukiwa na utukufu wa Mungu na kuondokewa na utukufu wa Mungu. Unapoliangalia kanisa la sasa, tuko wapi? Utukufu wa Mungu umeondoka au utukufu wa Mungu umepungua?
Katika mambo mawili niseme ni hatari sana utukufu wa Mungu kaondoka.
Ukiondoka ni afadhali utukufu wa Mungu upungue
Ni hatari sana. Ni afadhali utukufu wa Mungu angalau,
angalau, japo na yenyewe sio nzuri lakini angalau.
sio kitu kizuri kabisa, angalau kuna nuru kidogo. Kwa hiyo ni angalau utukufu wa Mungu, yani tuseme angalau, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kanisa la sasa Mungu yupo na anawajua watu wake kabisa, lakini kuna kiwango fulani kanisa limepunguza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi tuna kiwango kidogo cha utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, na kwa maana hiyo hatuchukulii kwa uzito utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema, tunachukulia kwa mazoea, hatuupi uthamani, hatuthaminishi utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Unajua, kama unavyoona ni kama vile Israeli walivyokuwa wanathaminisha sanduku la Mungu na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanajua sanduku limebeba ishara ya utukufu wa Mungu, lakini kuna wakati wakapeleka matumaini yao makubwa kwenye sanduku, lakini sio utukufu wa Mungu kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine sasa na sisi Wakristo tumejikuta tunafanya vitu vya namna hiyo, hatujali ule utukufu wa Mungu kabisa, lakini kuna vitu tumevithaminisha vinavyochukua nafasi ya utukufu wa Mungu. Kwa maana hiyo tumeupunguza utukufu wa Mungu, tumevipa thamani vitu vingine.
Ukiangalia mtumishi wa Mungu Benson kwenye Daniel 1 mstari ule wa 20, unawaona pale wale vijana wa Kiebrania wakina Meshach, wakina Daniel, anasema mfalme alipowajaribu katika mambo yote, wale jamaa walionekana bora 10 times, mara 10 zaidi kuliko wale wafanyakazi wa mfalme.
Yes. Walikuwa wanakula chakula cha kifalme na nini.
Hii maana yake ni nini? Ndio ile tuliyosema kwamba utukufu wa Mungu ukiwa juu ya mtu unamtofautisha mtu na watu wengine.
Na watu wengine.
Ndicho hichi kinachoeleza hapa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Walikuwa mara 10 bora.
Mara 10 bora. Kabla ya kufika kwenye mara 10 bora, tunarudi pale pale. Moja kati ya kitu walikizingatia sana ni kutunza utukufu wa nini? Ndio maana hata kuna taratibu zilizoko pale walizikataa. Kuna chakula kitatutia unajisi.
Daniel anasema alikusudia moyoni, aliazimia moyoni mwake
Wao aliazimia moyoni mwake, akasema asijitie kwa chakula
Usijitie unajisi kwa chakula.
cha mfalme.
cha mfalme.
Maana yake logic hapo ni kwamba alikuwa anatunza utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu. Ndio maana sasa unakuta unaona ukampa kuwezeshwa uwezesho na yani ile ni kuonekana bora mara 10 zaidi, maana yake ni kumtofautisha kwamba hawa watu ni watu wa pekee sana.
Mimi nasikia hasira moyoni, tunafeli wapi? Kama hawa jamaa, yani utukufu wa Mungu umeweza kuwafanya, yani walivyokuja kupimwa, na sio kwenye jambo moja, yani walivyopimwa kwenye mambo yote ya usuyo ufalme pa yote, walionekana wako bora mara 10 kuliko wengine.
Sio kwa jambo moja. Yote. Yeah. Kabisa.
Sisi tunafeli wapi? Sisi tukiwekwa na yani nichukuliwe mimi mchungaji namna hii, nimewekwa na watu wa mataifa na tukapimwa uaminifu, tukapimwa sijui utendaji, tukapimwa nini. Inawezekana hata mtu wa mataifa labda akaonekana ni bora kuliko.
Ni bora.
Tunafeli wapi?
Unajua, nakumbuka Yesu anasema walio nje au mataifa wana akili sana kuliko wana wa nuru.
Kuliko wana wa nuru.
Nakumbuka hicho kitu ambacho Yesu anakisema, na nafikiri ndio kitu ambacho tunakiona kwa wakati huu sasa hivi kwenye kanisa.
Lakini ukiangalia kwenye ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 anasema Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Utajiri wa utukufu.
Katika muktadha huu wa somo la jana, hapa tunapata funzo gani Bwana Benson? Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu.
Ndani yetu la utukufu.
Na hii ilikuwa ni siri anasema, lakini ila sasa ni kama anaiweka wazi.
Naam.
Kama anaiweka wazi.
Kabisa kabisa kabisa.
Wakristo tujue nini hapa?
Utukufu wa Mungu. Kwanza tunapozungumzia Yesu, tunazungumzia utukufu wenyewe, Yesu Kristo kuwa ile ndani yetu. Maana yake hapo kuwekea mkazo sana katika Yesu,
Kwamba Yesu mwenyewe ndio utukufu wa Mungu na upo ndani yetu.
ndio utukufu wa Mungu na upo ndani yetu kuonekana. Sasa hapo sasa ndio ile ambayo tunaendelea kurudi kule kule kwamba sio kwamba Mungu anakuwa hayupo, swala ni kwamba sasa kuanza ile kuonekana, kujidhihirisha
Kujidhihirisha kati ya watu.
Mi nadhani pia watu hatujui kwamba tumebeba. Uone hiyo Bwana Kote, kwamba kile kitu tulichobeba kwamba kina uzito, kwamba Kristo ndani yenu, ndani yetu ni tumaini la utukufu.
ndani yenu. Tumaini
Hii kitu hii uzito wake huko. Hamuoni uzito?
Kuna uzito mkubwa hapo sana.
ya
Na ndio maana unaweza ukaona anazungumza kwenye Waibrania, anasema zamani zile Mungu alikuwa kuna namna anasema na watu, lakini sasa hivi anasema na sisi kupitia Yesu Kristo ambaye ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake.
wa utukufu nafsi yake
Huyo Kristo ndio yupo ndani yetu. Kama tukijua Yesu Kristo ni mng'ao wa Mungu mwenyewe na chapa ya Mungu mwenyewe, yani Mungu anakaa ndani yetu sisi katika wakati, yani unakosaje kumpa uzito ndani unaostahili
Na anaposema tumaini la utukufu, maana yake kuna tumaini lisilo na
la
la utukufu
utukufu,
utukufu ya.
ya
ambao labda hilo ni labda ni tumaini la fedha, tumaini la vyeo, tumaini, lakini Kristo ni tumaini ambalo lina utukufu, maana yake lina ushindi, ni tumaini lenye ulinzi, ni tumaini lenye uwezesho.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo kama kanisa maana yake tu Yesu tu, sio tu kuwepo ndani yetu, lakini atunzwe pia. Yeah.
Kote ilikuwaje Israel waende vitani bila utukufu wa Mungu?
Naam.
Waliacha sanduku ambalo lilikuwa ni ishara ya kuwepo kwa utukufu wa Mungu. Kwa nini walienda vitani bila sanduku la agano?
Nafikiri sababu kubwa ya wao kwenda vitani bila sanduku la agano na nafikiri waliamini wanaweza wakashinda hivi vita bila ya Mungu mwenyewe. Wanaamini wanaweza kushinda vita kutegemea nguvu zao, kutegemea ukubwa wa jeshi labda walionao, kutegemea uzoefu wa kivita walionao, lakini pia kutegemea na wapinzani wanaoenda kukutana nao. Kumbuka Wafilisti walikuwa wanapigana nao mara kwa mara. Kwa hiyo inawezekana kwa mara waliwashinda kwa vipindi tofauti tofauti, kwa ile mazoea inawapelekea kuamini kwamba tumezoea vita na hawa tumekuwa tukiwapiga sana. Kwa hiyo unakuta wanaenda bila kumtanguliza Mungu au bila kuwa na uwepo wa Mungu, kwa kutegemea akili zao na nguvu zao kukabiliana na vita iliyo mbele yao. Kwa hiyo kuna namna fulani waliudunisha uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu kwenye maisha yao na kuamini waliudogodesha uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu kwenye maisha yao na kuamini wanaweza kufanya bila Mungu.
Waliudogodesha.
Na ni jambo ambalo Wakristo wengi tunajikuta kwenye mtego, tunaamini tunaweza kufanya jambo lolote bila Mungu, na mwisho wa siku ndio matokeo ambayo yanawakuta Israeli.
Benson, hiki kiburi cha namna hii unakiona kwenye maisha yetu ya sasa?
Kabisa. Tena
Kwa namna gani?
Kiburi cha kutaka kufanya mambo bila Mungu. Walienda wakaliacha sanduku. Mtumishi anasema hapa ni kama waliudogodesha ukuu wa Mungu, maanake kwamba walijiona kwamba wanaweza. Umeona, labda walitumainia jeshi, sijui walitumainia fedha nini. Hii unaiona hii katika maisha yetu ya sasa?
Ya, hii hali inaonekana katika maisha yetu ya sasa. Kwanza tukija kuchukua kuna namna ambavyo katika Kristo Yesu kwa kanisa kwa sasa tunatakiwa kutembea na huo utukufu wa Mungu. Jambo mojawapo ambalo linaonyesha kabisa hapa tunatakiwa kweli tumeazimia labda kufanikiwa au kwenda vitani kwa namna yoyote ile katika mambo yetu na maisha yetu ya kawaida, kuwa na utukufu wa Mungu. Cha kwanza kwenye maombi. Yaani mtu ambaye anataka kuanza siku yake bila maombi, hicho ni kiburi ambacho kiko ndani ya kanisa. Kuchukulia ibada kwa mazoea. Yaani mazoea tu kwamba naenda naweza kaenda muda unaotaka, natoka muda unaotaka, taratibu za kwenye, yaani kachukulia kawaida kwa sababu anaamini pia mambo yake anaweza kaenda tu hata
Bila ya Mungu.
bila ya Mungu. Kwa hiyo viko vitu vingi tu ambavyo vinafanya kabisa huyu ndio ile unaweza kushangaa mtu labda kuwa katika kanisa, kufanya na huduma mbalimbali, lakini huku maisha yake sio sawa. Kwa hiyo ni kuamini ya kwamba ni yeye bila kwa sababu kama ambavyo tumerudi kule kule kwamba utukufu wa Mungu unatunzwa na una vitu vyake ili uweze kutembea nao. Kwa hiyo unaweza kuona kama hawa watu walienda hiki, yani nataka kuamini kwamba hiki kiburi ni kibaya na ndio kilichokuwepo kwa wale vijana wawili ambao tumetoka kuwasema kwamba hata ikitokea vita na nini tunaweza tukapambana nao wenyewe tu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba yani tegemeo lao kimsingi halikuwa kwa Mungu.
Na unadhani kwa nini hawakuwa wanamtegemea Mungu? Kwa sababu kwenda kwao vitani bila sanduku ni ishara kwamba walikuwa hawamtegemei Mungu, wamemdogodesha Mungu, wamemfanya Mungu kuwa mdogo, kuwa si kitu. Nini kilichopelekea hali hiyo? Unaweza ukasema kwamba dhambi ya Phineas na Hofni iliondoa thamani ya Mungu kwao kiasi kwamba wakabakia tu na mazoea mpaka wakaona wanaweza kufanya chochote bila Mungu. Unaweza ukasema namna hiyo?
Sahihi kabisa. Dhambi inaondoa thamani ya Mungu.
Dhambi thamani ya Mungu.
Inaondoa thamani ya Mungu kabisa. Yaani ukiwa una Mungu halafu ukawa mtu wa dhambi, yani thamani ya Mungu kwenye maisha yako tena haionekani.
Kwa hiyo unaweza ukaimba bila Mungu, unaweza ukahubiri bila Mungu, unaweza ukafanya biashara bila Mungu, ukifikiri kwamba unaweza uka achieve, kwamba unaweza ukajifanikisha, lakini
Bila Mungu. Bila kabisa kabisa. Bila Mungu kabisa. Yes, yes. Na ndio maana kuna mahasara mengi sana yanakuwa yanatokea. Kuna kufanikiwa, kunakuwa hakuna matokeo. Kama ambavyo umesema tunahubiri lakini matokeo kunakuwa hakuna. Kwa sababu nini? Utukufu wa Mungu unakuwa hakuna. Unaenda kwenye biashara wapi kile? Ndio maana unakuta wale watu wa giza kule wanavyoelewa thamani ya utukufu wa kwao, wa miungu ya kwao.
wa miungu yao.
Hawana mchezo. Yaani ikifikia mahali sijui kuna mahali kalichimbia lipembe lake pale au kichwa cha mtu ulete mchezo pale, aisee mtagombana. Kwa nini sisi Wakristo tunakuwa hatukuwa wakali inapofikia swala la mtu kutaka kumpotezea utukufu wa Mungu? Lakini tunaona ni kawaida.
Naona jambo lingine, kitu ambacho dhambi inafanya, unajua inapofanywa inaenda kuua dhamiri. Inaua dhamiri ndani. Ule uwezo wa mtu kujua hili ni jema na hili ni baya, kwa hiyo ni chague ambalo ni nini? Ni jema. Kwa hiyo unapotea kabisa.
Unapotea.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama dhambi iliyokuwa inafanywa na viongozi wa Israel pamoja na makuhani na watu wote, ni kama iliua dhamiri ndani yao, na kwa maana hiyo ikawafanya kabisa kupoteza ile hali ya kujua Mungu ni mkuu kwenye maisha yao, mwenye kuweza kuwasaidia kwenye mambo yote, mwenye kuweza kusaidia katika utendaji wa vitu fulani fulani. Kwa maana hiyo sasa ikawapelekea wao kuamua kwa akili zao wenyewe pasipo kuhusianisha dhamiri zao, kwa sababu dhamiri zao tayari zishakufa kwa sababu ya dhambi zilizokuwa zinafanyika.
Okay. Sasa Benson, hatuoni kwamba Hii ni vita ya miungu, kwa sababu kama Mungu wetu ana utukufu wake, kwa maana ukuu, uwezesho, uwepo, na miungu yenyewe na yenyewe ina nini?
Naam. Yeah. Uwezesho, uwepo
Ina utukufu wao.
kabisa.
Ina utukufu wao. Sasa huoni kwamba ni vita ya kimiungu kwamba mtu yoyote anayeuhifadhi na kuutukuza utukufu wa Mungu, hii miungu itataka kuja kuzima hii kwa njia ya dhambi, kwa sababu unapofanya dhambi utukufu unahamia kwa miungu, kwamba tumemwezesha huyu kuwa kahaba, tumemwezesha huyu kuwa mlevi, tumeonyesha ukuu wetu kwamba tunaweza kumfanya huyu mchungaji akawa mlevi. Kwa hiyo Mungu anapoteza utukufu, miungu inafanya nini?
Yeah.
Inapata utukufu. Hii imekaaje, wasikilizaji wetu wapate kuelewa kidogo vita ya miungu hii katika swala la utukufu?
Yaani hii ni vita, tena ni vita kubwa sana. Ndio maana unakuta katika safari ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea katika ile nchi ya Kanaani, kuna mahali Musa alienda mlimani kuzungumza na Mungu. Sasa kwa muda ambao Musa alikaa kule, wana wa Israeli
Wakachoka, hawajui kinachoendelea,
hawajui kinachoendelea, na shetani akasema sasa ndo hapa hapa. Unajua Mungu kule aliwatoa kule Misri, aliwatoa kwa utukufu mkubwa sana
Anaingilia hapa hapa kabisa
na kwa mkono hodari ulionyoshwa.
na kwa mkono hodari, yani pale alinyamazisha miungu. Ndio maana hata ukisoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 15, Miriam aliimba sana, akasema kwamba tunaimbaga ile nyimbo, e Bwana
E Bwana, katika miungu yote aliye kama wewe.
ni nani aliye kama mtukufu katika utakatifu.
Katika utakatifu,
Umeona, mwenye kuogopa katika nini?
katika sifa.
Katika sifa. Katika ulimwengu wa roho pale miungu ilikuwa inakasirika sana. Sasa ilikuwa inatafuta tu kwamba hawa watu mimi nitawapataje?
Napata wapi?
Ndio maana hata walipofika tu kwenye lile eneo akasema sasa tunawapatia hapa hapa. Akaenda pale bwana Haruni naye akasema sawa, zileteni pete zenu, hereni zenu, akatengeneza ndama akatokea pale. Sasa unaona kitu kilichotokea pale wakati, afu akaanza kusema huyu ndiye Mungu
Eti aliyetutoa Misri wakati ni sanamu kabisa inaonekana.
aliyetutoa katika. Yani ndio maana kama ulivyosema kwamba yani hii ni vita kubwa sana. Angalia sasa, kuna kitu ambacho Musa alisema sasa ambacho ndio unakizungumzia wewe kwa msingi wa tafakari tulionayo. Wakati Mungu kule mbinguni amekasirika sana tu, akataka kuangamiza lile taifa lote na Musa kumfanya kwa taifa kubwa. Kuna kitu Musa alisema hivi, watu wataonaje?
kwamba umetutoa, yani
Ehe, umetutoa kule. Kwa maneno mengine ni kwamba yani Mungu, yani utukufu wote utarudi kwa Ibilisi.
hatutadharauliwa na
Yani kwa na shetani ndicho kitu pale kutoka sema aliwatoa ili aende akawaue. Kwa hiyo hii ni vita. Ndio maana kuna namna ukishaanza kukaa vizuri na Mungu na ule utukufu wa Mungu, kama tumeona kuna utukufu wa Mungu kupungua na utukufu wa Mungu kuondoka kabisa. Kuna namna ambavyo ukikaa na Mungu vizuri utukufu wa Mungu unaonekana sana, na ni kitu ambacho shetani hapendi, kwa sababu ukiongezeka ndo kama ambavyo tunazungumza tofauti ya kwako kati ya kwako wewe na mtu wa mataifa itaonekana. Ile sasa itawavuta watu kwa nani? Kwa Kristo, kwamba huu uwezesho umetokea wapi? Ndio maana hata kwa Danieli kama tulivyoona, unaona kabisa alifanyika sababu kubwa sana hata kwa sehemu fulani Nebukadneza
Kuona utukufu wa Mungu.
kuona utukufu wa Mungu, akasema huyu Mungu huyu aliyeko kwa Danieli. Ndio maana mpaka kuna wakati aliandika kabisa akasema Mungu huyu aliyeziumba mbingu, huyu ndiye Mungu. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana, na kama tutakamata hiki kitu vizuri, shetani tutamwaibisha sana. Yeah.
Kote, hii vita ya miungu unaisemaje hii katika kanisa?
Na kwa kweli kanisa tulilonalo kwa wakati huu linapita kwenye kipindi kigumu sana, na hasa hii vita ya kimiungu. Na wakati mwingine Wakristo wanaweza wasielewe, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo inaelezwa kuhusiana na kanisa la mwisho, wakati Mungu Yesu anamtuma malaika kwa malaika wa kanisa la Laodikia, andika. Unaona ni watu ambao walikuwa ni watu wamekuwa vuguvugu, si moto wala si baridi, ni watu ambao wamekuwa vuguvugu.
Si baridi.
Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho wamekiingiza ndani ya kanisa kimebadili utukufu wa Mungu.
Kwa maana hiyo utukufu wa Mungu haupo au umepungua kwao, na wamevipa vitu nafasi, wamevifanya kuwa miungu kwao. Ndio maana unaweza ukaona sasa hivi tuna vita vifaa vya kiroho vinaingizwa kwa siri sana, lakini bila kujua kwamba hii ni ibada ya sanamu ambayo inachukua utukufu wa Mungu. Kama sanamu ile ile iliyotengenezwa na Haruni kule, ndivyo ambavyo ibada hizi zinachukua utukufu wa Mungu
Ndio ile Yeremia anasema kwamba mmeubadili utukufu wa Mungu kwa kitu kisichofaa.
kwa kitu kisichofaa. Unaona, na Mungu anaumia kabisa, anakasirika, anasema mmesikia wapi? Katika Yeremia anazungumza Yeremia 2:9 pale mpaka 10, anasema mmesikia wapi mataifa yameubadili utukufu wao, yameibadili miungu yao, ijapokuwa si miungu, lakini Israeli watu wangu wameubadili utukufu wao kwa kitu kisichofaa. Unaona,
Hebu hapo hiyo weka vizuri hiyo. Mungu anauliza swali kwenye Yeremia
kwenye Yeremia 2 kuanzia 9 mpaka 10 pale, mmesikia wapi ya kwamba mataifa yameibadili miungu yao, ijapokuwa si miungu, lakini Israeli watu wangu wameubadili utukufu wao kwa kitu kisichokuwa na faida.
kwamba mmesikia wapi?
Unajua Mungu anaonyesha kuumia kabisa, pamoja na kwamba mataifa wanaamini katika miungu yao. Unaona, wanaenda kutoa sadaka kwa miungu yao, wanaamini inawapa nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kufanya vitu ambavyo wanaweza kufanya, lakini wanatii masharti ya miungu yao, wanazingatia kabisa, lakini wa miungu yao, japokuwa si miungu, lakini Israel wameubadili utukufu wa Mungu wao kwa vitu vingine.
Wanatii masharti yale, vigezo na masharti kulinda utukufu wa miungu yao. Japokuwa si miungu yao.
Unajua
Yaani kwa maana nyingine ni kwamba kama mtu anakuwa mwaminifu kwa mganga wa kienyeji ambaye kimsingi sio miungu ile, unaona, lakini ni mwaminifu, how much more sisi kwa Mungu aliye hai.
Sio miungu, ni mwaminifu kwa Mungu wetu. Aisee, kwa kweli naona namna ambavyo pia Mungu anaumia sana na kanisa tulionalo sasa hivi. Ni kipindi ambacho kanisa linapita kwenye mazingira magumu sana kwa kuubadili utukufu wa Mungu kwa vitu ambavyo havina faida.
No wonder Yesu alisema pale kwamba watu wayaone matendo yenu mema, alafu wamtukuze Mungu, wamtukuze, maanake wampe Mungu utukufu.
Mema, yes. Utukufu kabisa.
Maanake sisi ndio tunaweza tukazuia utukufu wa Mungu kwa sababu watu wanaona matendo yetu mabaya.
Matendo mabaya.
Kwa hiyo wakiyaona mabaya, maanake anayetukuzwa ni nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Wakiyaona mema, anayetukuzwa Benson Samuel.
Anayetukuzwa ni Mungu.
Israel walipogundua kuwa wamepigwa katika kujitafakari kwao, Biblia inasema wazee, napenda neno wazee warudi. Sijui kwamba kanisa lina wazee au taifa lina wazee.
Wazee ni mvi.
Anasema wazee waliporudi wakajitathmini kwamba kwa nini tumepigwa, kwa nini Mungu ameruhusu namna hii. Huu utamaduni wa kujitathmini, mtu au taifa au kanisa pale matukio mazito yanapopiga au hali inapobadilika, huu utamaduni unauonaje ukilinganisha na wazee hawa walivyojitafakari wakagundua, huu utamaduni unauonaje?
Utamaduni wa kujitafakari ni utamaduni mzuri. Ni utamaduni mzuri sana sana, na tunategemea baada ya kujitafakari kuwe tupate
Kuwe na hatua stahiki za kuchukua.
kuwe na hatua stahiki ambazo baada ya kuchukua hizo hatua tutatue kilichofanya tunajitathmini. Maana yake kama ni matokeo yaliyo mabaya tuliyoyapata kule, tujue hasa kwa nini imekuwa hivi, chanzo ni nini hasa mpaka haya mambo yamekuwa yakitokea.
Unafikiri Kotei, wanandoa wengi wanafanya tafakari za namna hii, au makanisa yanapopata changamoto au kwenye mataifa ambayo unafikiri wanafanya tafakari hii ya kweli, kujitathmini na kutafuta tatizo na kusonga mbele?
Sina hakika kama kweli huwa kwenye ndoa ama taifa huwa tuna kawaida ya kujikosoa, kwa maana kwamba unapofanya tafakari, maana yake uko tayari kujikosoa na kujisahihisha.
Mwalimu Nyerere alisemaje? Kitendo cha kujikosoa si kitendo cha kujidhoofisha, bali ni kitendo cha kujiimarisha.
Cha kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kujikosoa, na hata kama wakitaka kujikosoa wanataka waone kwa asilimia kubwa waliofanya ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukakuta taifa linaweza likawa limeingia kwenye mpasuko, lakini kusiwe na nia ya dhati kabisa ya kujikosoa Ili tupate hatua stahiki za kuzifuata, tusirudi kwenye lile kosa tulilofanya. Kwa hiyo unaona unaweza kukaa kuna shida kwenye taifa hilo kwa muda mrefu. Lakini pia vile vile kwenye ndoa, yani na ndio mahali ambapo ni pagumu sana. Kila mmoja anashikilia upande wake, anaona kabisa yupo sahihi. Na Biblia inaonyesha kabisa njia ya mtu yaonekana kuwa ni sawa machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo wewe na hakika si rahisi sana mtu akayaona makosa yake. Si rahisi kabisa sana mtu kuyaona makosa yake. Mwingine anaweza akayaona makosa ya huyo mtu, lakini yeye asiyaone. Sasa unapoambiwa ndipo unapotakiwa sasa kujua kutoa room, nafasi ya kujitathmini. Huyu mtu amesema jambo hili au hili limetokea kwa sababu inawezekana mimi ndio chanzo kwenye hili jambo. Tukiwa na taifa la namna hilo, tukiwa na kanisa la namna hilo, tukiwa na ndoa za namna hiyo au watu wa namna hiyo, tutakuwa na mustakabali mzuri sana wa kifamilia, wa kitaifa, kwenye ndoa, kwenye kila eneo la maisha yetu.
Sasa taifa linaanza na mtu, kanisa linaanza na mtu, ndoa inaanza na mtu. Je, Benson, sisi watu tunaielewa hii dhana ya kujitathmini? Kwa sababu vinginevyo hata wachungaji wasingepata kazi ya kupiga piga kelele na watu, kwa sababu mtu anajitathmini mwenyewe haraka alafu anachukua hatua. Au Wakristo wasingepata tabu na wachungaji wazembe na wabovu, kwa sababu mchungaji ingekuwa kashajitathmini mwenyewe akaona mimi hapa na feli, akachukua hatua.
Kabisa. Tu.
Huyu mtu kama mtu, huu utamaduni huu, hii unaisemaje?
Huu utamaduni kama ambavyo tumesema ni mzuri, na kama kwa Kristo au kwa mtu utamaduni huu hana, lazima awe nao awe nao.
Awe nao.
Tunashauri kabisa kama wao watumishi wa Mungu, hii kwanza italipunguzia kanisa mzigo na. Kwa nini? Kwa sababu unapokaa sasa, shida tu iliyopo kama ambavyo mtumishi kaongea
Si rahisi kujikosoa, si rahisi kabisa.
yani ni kazi ngumu sana.
Sio rahisi kujiona, sio rahisi kujiambia, sio
Yeah, yani sio rahisi. Naam.
Kujiambia bwana mimi hapa.
rahisi kujieleza.
Kabisa. Sasa hata inapotokea Mungu akawa amemsemesha mtu mwingine, bwana, hebu sema na huyu mtu kuhusu hili.
Na huyo.
Yaani hapo
Ugomvi
Yaani kitu ambacho unaona Mungu anamwambia Samueli sema
yeah.
na kiongozi wako.
na Eli. Na sasa si rahisi pia.
Unajua pia nataka kujua hata wakati Nathan ameenda kwa nani? Kwa Daudi.
Kwa Daudi.
Ule mfano inawezekana labda alikuwa anachukua upepo wa mfalme.
Asije kanitoa hapa.
Ndio maana akasema huyo mtu hapo, akasema sasa mfalme,
Amegundua kwa hekima, kumbe mtu ni mimi.
yeah.
Kwa hiyo ndio maana sasa tunafika mahali mpaka Mungu anatupiga na mambo mazito mazito, kwa sababu akili inakuwa imefunga
Mazito mazito.
Ili tushtuke, ili yani kusema hapa aisee nimeenda mbali sana.
mno. Yeah.
Yeah.
Sasa basi kote, kwa nini wazee walipofanya tafakari ya makosa yao na kupigwa kwao wakajua tatizo kwamba waliacha sanduku, lakini wakarudi wakachukua sanduku wakaenda tena vitani, lakini walipokwenda ndio wakapigwa na askari wengi wakafa zaidi kuliko mwanzo walipokuwa hawajakwenda na sanduku.
Na zaidi.
Tatizo liko wapi?
Nafikiri kubwa kabisa ambalo wazee naona hawakujikosoa sawa sawa. Hawakujikosoa sawa sawa.
Hawajikosoa vizuri. I like it.
Kwa sababu
Kuna maeneo hawakuyaangalia.
hawakuyagusa kabisa. Kwa hiyo ndio maana unakuta okay, unajua kumbe tukipigwaga huwa ni wakati mwingine ni sanduku, lakini wanashindwa kujua kumbe tukipigwaga kuna namna Mungu ametuacha. Kwa nini Mungu, kinachomfanya Mungu atuache ni nini? Sio sanduku, ni dhambi. Kinachomfanya Mungu amwache mtu ni dhambi. Kwa hiyo sasa ndio maana anasema nirudieni nyinyi, kwa sababu anajua dhambi ndio inamuondoa mtu kwenye uwepo wa Mungu. Sasa hawa wazee
Walichagua maeneo ya kujikosoa.
ya kujikosoa wakaona bwana ni sanduku na ndio tumefanya tupigwe.
Beni, nikirudi kwako Beni, shikilia hapa Beni, unaliangaliaje hili? Watu, let's say viongozi wa kanisa, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kwenye familia, kwenye swala la kujikosoa, anachagua cha kujikosoa, lakini kuna eneo analiacha.
Kabisa. Analiacha.
Hii inaleta afya gani?
Hii kwanza haileti afya hata kidogo.
Haileti afya.
Kama utachagua eneo la kujikosoa alafu kuna eneo
La kujikosoa ukalifunika.
Kaliacha kufunika.
ukalifunika, yani
Biblia inasema afichaye dhambi zake.
hatafanikiwa. Yani ni kama unafanya usafi ndani, kwa sababu unaona kuna carpet pale hutaki kuinua usafi.
Kuinua chini.
Unapiga tu unasema kwamba sasa imekaa sawa sawa.
Lakini sasa kuna saa tu ipo ule uchafu uvundo na utaanza kutengeneza kitu, mgeni akiingia atasema hii nyumba haifanyiwi usafi jinsi ipasavyo.
Uvundo ule hapa, hii haifanyi usafi hii
Kwa hiyo twende kwenye eneo lile lile ambalo hasa linakuwa tatizo, tukae hapo ili tuwe watu ambao kiukweli tunatakiwa kuonekana kama Mungu anavyotaka tuone.
kabisa.
Baba mchungaji alisema kwamba hawa wazee walitumia sanduku kama kifaa cha vita. Walitumia sanduku, lilikuwa ndio kama hirizi yao, kama chombo cha kivita, lakini hawakuwa na uhusiano hasa na Mungu ila sanduku. Hapo unawekaje mkazo kwenye hii point?
Mkazo ambao naweza nikaweka hapo kama tulivyosema hapo mwanzo, unaona ni kama hawakujua ishara ya sanduku kwao ni nini. Ishara ya sanduku kwao ni uhusiano wao na Mungu. Sasa hawakujua wenyewe, walichukulia sanduku kama ndilo linalowapa ushindi kwenye vitu tofauti tofauti, lakini sio uhusiano wao binafsi na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni vizuri sana pamoja na kwamba walijikosoa, lakini walisahau kwamba mahusiano yakiwa hayako sawa na Mungu, ni rahisi sana wao kuwa wakapigwa, ni rahisi wao kukutana na vita na wakashindwa. Kwa sababu gani? Hali ya kimahusiano, hali ya uhusiano wao na Mungu, ushirika wao na Mungu umepotea.
Kwa hiyo baba mchungaji alisema kwamba hawa watu waliheshimu sanduku kuliko Mungu aliye hai, kwa sababu walikuwa wamesema pale kwamba twende tukalichukue sanduku.
Kuliko Mungu mwenyewe.
Umeona? Sio turudi kwa Mungu tutafute Mungu tuje na Mungu. Sasa twende tukalichukue sanduku, yamkini tutawapiga, tutashinda namna.
Tukachukue sanduku tutashinda.
Kwa hiyo kikubwa kilikuwa pale ni uhusiano wao haukuwa hasa na Mungu, ulikuwa kwenye sanduku.
Ulikuwa kwenye sanduku. Kwenye sanduku.
Benson Samuel, kama Mungu alikasirika, aliwakasirikia hawa watu kwa sababu ya kuheshimu sanduku kuliko yeye. Waliweka mahusiano na sanduku na kuliko yeye. Hii inatupa tafsiri gani katika hali yetu ya sasa? Unatuona sisi kanisa la sasa kwenye kosa kama la wale watu, ukizingatia watu wanavyochukua sijui udongo, wanavyochukua sijui mafuta, wanavyochukua sijui vitambaa. Hii unaweza ukailinki vipi?
Hapo yani kweli hicho kitu kipo na ndo hatari. Na pia na kanisa la sasa, cha ajabu ni kwamba tumekumbwa na tatizo kama la hawa watu. Wakati matatizo yametokea yanayosababisha kutokuwepo kwa mahusiano mazuri na Mungu, tunaanza kutafuta vitu ambavyo yaani tunaanza kuweka mahusiano kwenye vitu ambavyo haviwezi kuwa kama tuseme kama msingi wa kufanikiwa kwetu. Kwa hiyo unakuta kanisa la sasa pia nao limeingia kule kule, limeingia kwenye mtego huo huo, na ndio maana unaweza ukakuta
Kwenye mtego.
Mtego huo upi huu? Mtego upi huu?
sanduku la sasa kama ambavyo tunasema sanduku la sasa hivi tunaita, kuna vifaa sasa hivi wanaita nini vifaa vya kiroho. Mtu maisha yake kabisa na Mungu ni sio mazuri, lakini humfanyii mchezo kwenye kitu ambacho kinaitwa hicho kifaa cha kiroho
Kwa hiyo hajiungamanishi na Mungu kimahusiano, lakini yeye atajiconnect na chumvi, atajiconnect na keki, atajiconnect na udongo, mafuta, atajiconnect na binadamu, lakini si Mungu.
kimahusiano. Mafuta sijui yeah. Na binadamu, dini, humtoi mtu huko, lakini mahusiano yake na Mungu ni hovyo yeah.
Dini ni hovyo.
Na ndio maana pia nasema hata katika kanisa la sasa tunapokuwa tunaona kabisa hapa kuna mambo yametupata kwa sababu ya kukosekana kwa utukufu wa Mungu, na kilichosababisha ni uhusiano wetu mbaya na Mungu. Hebu tutafute kurejesha mahusiano yetu na Mungu kikamilifu. Unajua kanisa ni tamu kama tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Mchungaji ni mtamu kama tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Biblia ni tamu kama tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Vyote hivi kama hatutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, yaani ni vibaya. Mchungaji akihubiri unaona kama sasa ndo wewe.
Kakusema, yani kanisa likileta taratibu fulani unaona kama kanisa limezidisha masharti. Yani Biblia ukisoma unaona kama tu inaku, yani hata inazungumzia wewe, unasema mpaka unaona yani hivi kama inaniboa tu, ukiangalia hivi inasema fanya dhambi huyu 1 2 3 afanya hivi, yani unakuwa unaona kama nini, kwa sababu wewe uhusiano wako na Mungu sio sawa sawa.
Inakuzungumzia wewe.
Kwa hiyo uhusiano na Mungu ukiwa mkubwa, sasa ndio vinaanza kuja. Hata unapokuwa unamtolea Bwana sadaka, ndio ile itakuja kwamba nalifurahi walivyoniambia na twende nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Bwana. Yaani ndani yako unakuwa Daudi, kwa nini alichagua kukaa nyumbani kwa Bwana?
Furaha.
Kwa sababu ya ule uhusiano wake na Mungu. Hata vitani alikuwa hata wakati, ndio maana utaona Amina.
Kuna mtu mmoja alikuwa anapita kwenye kipindi kigumu cha mahusiano, ameolewa. Sasa mimi nikawa namtumia clip za mambo ya ndoa, Yeye ndio alikuja kunipa ushuhuda baadaye. Kaniambia, baba, zile clip zako nilikuwa kila zikiingia nazifuta. Kila zikiingia nazifuta, maana yake zilikuwa zina kama yani nilikuwa nazichukia.
Zinaniboa.
Umeona?
Yeah.
Lakini baadaye anasema ni kama Mungu akanisemesha tu kwamba kwa nini unafuta hizi? Nikaanza kwa nini kusikiliza? Nikaanza kusikiliza. Anasema huwezi kuamini, imenirudisha ndoa yangu mahali ambapo Mungu alikuwa anataka.
Amina.
Amen.
Hicho kitu kabisa, hicho kitu ndicho Mungu anachokitaka. Yaani kwa kweli hicho kitu Mungu ndicho anachokitaka.
Na tunajiuliza pote, yani kama Mungu anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu, yani utukufu wa Mungu uko ndani yetu.
Tumaini la
Yani huyu huyu Mungu tena kwa nini akachukua utukufu akaweka kwenye udongo? Achukue utukufu aende kuweka kwenye keki, achukue utukufu aende kuweka kwenye chumvi na mafuta, alafu ndio aniletee mimi tena vinisaidie.
Ndio.
Hii inakaaje? Hebu msaidie msikilizaji wetu.
Na nafikiri tu kwa kusema niseme Mungu ana maumivu makubwa tu, nirudie kama nilivyosema kwenye kitabu kile cha Yeremia, ni kwamba labda kiwango, nirudie kusema pia, labda kiwango cha maarifa tulicho nacho, namna ambavyo unajua kadri ambavyo Mungu anajifunua kwako ndipo unapoanza kuona ukuu wake kwenye maisha yako. Kama kuna kiwango Mungu hajajifunua kwako kwenye maisha yako, hajajidhihirisha, hakuna namna unaweza ukauona ukuu wake na ukampa thamani anayostahili. Sasa hii inatokana na maisha ya mtu mwenyewe binafsi kimahusiano na Mungu. Mungu anapojifunua kwako kwa matendo ya ajabu, kwa namna ambavyo amekuwa akikupigania, akikusaidia, unaona kabisa kuna thamani unaweza kumpa. Kwa hiyo mtu anaweza asimpe Mungu thamani, akajua kwamba okay, Mungu ni zaidi ya keki, Mungu ni zaidi ya binadamu. Anasema utukufu wangu sitashare na nani? Sitashare na wanadamu, na mtu. Kwa hiyo ni wa kwake peke yake. Yaani uweza ni wa kwake peke yake, ukuu ni wa kwake peke yake, uwepo wa kukulinda, wa kukulinda, wa kukuhifadhi ni Mungu peke yake. Kwa hiyo mtu anapoelewa hilo atampa Mungu utukufu zaidi ya vitu hivi.
Sasa Beni, tunaposema kwamba kitambaa hiki kina upako, maanake tunasema kina utukufu, si ndio?
Yeah.
Tunaposema sijui mafuta haya yana upako, maanake si yana utukufu. Sasa Mungu anasema pale Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu.
Tumaini la utukufu.
Tumaini la utukufu. Kwa hiyo tumaini la utukufu liko ndani yetu, halijawekwa kwenye udongo, halijawekwa kwenye mafuta, halijawekwa kwenye hii. Wewe unaisemeaje? Msikilizaji wetu anakusikiliza na kukutazama.
Hii cha kusemea ni kitu kimoja kwamba ni lazima tuweze kufahamu kwamba katika Agano Jipya tumeambiwa kwa jina hilo, kwa jina hilo maana la Yesu Kristo.
Lipi hilo? La Yesu Kristo.
Hilo ndo fundisho la msingi.
Yaani hilo ndilo fundisho la msingi kama alivyoongea mtumishi wa Mungu hapa. Ndio maana amesema kwa jina langu mtatoa, vitu vyote vinaanza kufuata hapo. Sasa Mungu alivyo, Yesu Kristo alivyo Mungu alivyomweka Yesu Kristo ndani. Ndio maana kuna kitu ambacho watu wengi huwa hawaelewi. Biblia inasema hivi, ishara hizi zitafuatana na kila aaminie. Maana yake Yesu Kristo anakuwa yuko huku ndani. Kila mwamini, unajua tukimwamini Yesu anaingia huku ndani. Kwa hiyo sasa tunapata nafasi ya ku hivyo vitu vyote ambavyo tunavitafuta kwenye vitambaa.
Hiyo inatoa picha gani? Inatoa picha kwamba huyu mtu haelewi kwamba Yesu yuko ndani, au inatoa picha kwamba huyu mtu hana Yesu ndani, ndio maana anataka hivi vitu? Kwa sababu kama Yesu aliyobeba utukufu yuko ndani, Unahitaji kitu kingine chenye utukufu kikuongezee tena utukufu. Hii tafsiri yake ni nini?
Yaani
Ana Yesu au hana Yesu au yani imekaaje?
jibu jepesi na la kueleweka sana, hana Yesu kabisa, hana Yesu.
Hana Yesu.
Unajua Yesu akikaa ndani, sijui tuna pengine nizungumzie kwa upande wa kwangu mimi, Yesu akikaa ndani, akikaa ndani kwanza, Yesu, unajua Yesu akikaa ndani na Baba Mungu mwenyewe anakaa, Roho Mtakatifu anakaa, wanafanya makao huku ndani, na wakishafanya makao hao wanaongea.
Anakaa wanafanya makao.
Na ndio maana kuna vitu ambavyo vikiwa sio sawa sawa huku ndani lazima usikie kwamba bwana, hiki kitu sio, hiki kitu sio. Sasa ukiona mpaka mtu, yani unajua Mungu, Biblia inasema hivi kwamba kwa mtu ambaye Mungu anampenda humkemea, yani hawezi tu kukuacha tu ukaenda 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 ukaenda. Yani kuna kitu lazima utakuwa unasema hapa sio sawa. Na hata kama utashtuka wewe, atainua tu mtumishi ili kuonyesha kwamba hiki kitu sio sawa. Kwa hiyo Yesu akiwepo ndani, tatizo tunamchukulia kwa udogo sana Yesu, lakini Yesu akiwepo ndani ni kitu kikubwa sana sana sana, yaani habahatishi. Kuna vitu vingi tu unaona kabisa hapa
Na ndio maana labda pale anasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko huyo aliye katika ulimwengu.
ni mkuu katika ulimwengu huu, sawa sawa.
Sasa kama if that is the case, manake aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hata vyote vilivyo nje yangu.
Vyote kabisa, kwa sababu ule ukuu ukishaingia huku ndani unaonekana kwamba mimi sijui kitambaa sijui nini nini. Ndio maana sasa watu wengi huwa wanaweka vibaya hapo kwamba wanasema mbona Yesu ali sijui kwenye tope akaenda akafanya hivi, sijui akaenda akafanya hivi akafanya hivi. Tusichukulie yani tusichukulie maana iliyo mbaya, kwa sababu sio fundisho na kilifanyika tu moja kikaisha, wala haikuambiwa tena urudia kufanya, yani ikaisha.
Haikuwa ndio dini ile ya kusema kwamba ndio tope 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 kila leo.
Sasa hapo itaanza kutukuzwa na utukufu wote utaenda kwenye tope, kwenye tope, mara kwenye mate, kwenye mate. Kuna mahali wakina Elia ndo walifanya, walinamia sijui mtoto akamchukua akamweka hapo. Yaani ni vitu vingi.
Bwana, leo wewe ukienda kulalia mtoto wa mtu bwana utapata kesi. Utapata kesi.
Kwa hiyo sio fundisho, lakini pia hakikurudiwa. Na mwisho wa mambo yote Yesu alikuja tu kufunga kwamba kwa jina tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo ni hilo. Kwa hiyo maana yake, na tunalifanyaje? Kwa kulitamka. Ndio maana nimesema kwa kutamka, kwa kutamka. Hilo limebeba utu. Hata shetani anajua. Hata nini anajua. Yaani kwa hiyo tunajua tu kabisa shetani anataka kuchukua utukufu na kupeleka kwenye vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo tumtafute Yesu.
Nakumbuka Yesu kwa nini anasema niaminini mimi. Kwa hiyo unajua watu waache kuviamini vitu ambavyo havijabeba utukufu wa Mungu.
Yesu anasemaje?
Niaminini mimi.
Niamini nini?
Niaminini mimi.
Niaminini mimi.
Manake angeona kuna umuhimu wa kuamini udongo, angesema aminini udongo au aminini hivyo vitu, lakini anasema niaminini mimi.
Ehe, angewaambia aminini hivyo vitu. Niaminini mimi.
I like it.
Yeah.
Very powerful.
I like it. Sasa Kote,